Katika familia zao. Wao ni manabii, wao ni makuhani, wanapaswa kuombea familia zao, kusali, kuombea familia zao, kuwaombea watoto. Msiwalalamikie tu watoto, msiseme tu watoto wameharibika. Mnawaombea, mnawabariki. Maji ambayo huwa mnachukua maji ya baraka, mnayatumia kuwanyunyizia watoto wenu kama baraka, au mnatumia mambo mengine kwa imani za kishirikina? Mnao wajibu wa kuwa wafalme, lakini wafalme watumishi, sio watawala, watumishi. Kila mmoja anapaswa kujionja na kujiona ni mtumishi wa mwingine. Ukiona katika maisha ya ndoa unatafuta, kila mmoja anatafuta kutumikiwa, hiyo ndoa haiendi, haiendi, lazima isambaratike tu. Ukiona wewe mwanaume umeoa kwa sababu umechoka kupika, hiyo ni hatari, hiyo ni hatari. Umeoa kwa sababu umechoka kufua, hiyo ni hatari. Maana yake huyo unayemuoa, unamuoa sio kwa mtazamo wa mwenza, unamuoa kama mtu anayekuja kuziba lile korongo lililopo la mtu akukufulia na kukupikia. Sio kazi hiyo. Sina maana kwamba wasifue wasipike. Fanye, lakini hiyo sio kazi ya msingi. Hiyo sio kazi ya msingi. Ukiona umemweka hivyo tu, hapo ni shida. Inawezekana akapika na akapika vibaya, tayari shida. Akafua, nunua tu suti, anashangaa imekuwa ndogo kama mtoto mchanga. Lakini kama ulimchukua si kwa malengo hayo, pamoja na mapungufu hayo, bado upendo hautaondoka. Kwa hiyo katika maisha ya ndoa, kila mmoja atafute kumtumikia mwingine. Na Mungu akikujalieni watoto, wewe baba jione ni mtumishi wa mwenza wako na watoto. Wewe mama jione mtumishi wa mwenza wako na watoto. Hapo mambo yatakwenda raha mstarehe. Lakini kila mmoja akitafuta kwamba mimi ni wa kutumikiwa, hapo shida inaingia. Bwana wetu Yesu Kristo ametuambia dhahiri kwamba yeye ambaye ndiye mfano wetu hakuja kwa lengo la kutumikiwa, bali kwa lengo la kutumikia, la kutumika. Kwa hivi yatupasa kuiga mfano huu. Lakini tupo katika nyanja mbalimbali, wenye majukumu mbalimbali, kila mmoja neno hili linamuhusu. Wewe kiongozi wa jumuiya, wewe kiongozi wa halmashauri walei, watu walio chini yako unawatazamaje? Unawajibikaje? Je, unafikiri Mungu hawezi kukubypass? Lazima mtafakari, kila mmoja atafakari. Utendaji wako, unafikiri Mungu hawezi kukubypass? Ataendelea kukutumia? Hata upande wa serikalini, wewe ni kiongozi wa mtaa, wa kitongoji, ujue upo pale si kwa ajili yako, upo kwa ajili ya Mungu. Wewe mbunge, namuona mheshimiwa mbunge pale. Sijui wewe ni waziri, wewe ni rais, yeyote awaye. Inafaa kila jioni kufanya tafakari. Hivi utendaji wangu Mungu hawezi kubypass? Ukiona kwamba Mungu ataendelea kutumia, mshukuru sana na muombe aendelee kufanya nini? Kukutumia. Ukiona kuna dalili ya kuwa bypass, ondoa yale yanayosababisha umeme usipite, kwamba walio mbele yako hawaoni mwanga, umezima, maisha yako yamezima pale. Ondoa. Ukishaondoa yale mambo yanakwenda. Kwa hiyo neno hili linatuhusu kwa sehemu ya kwanza kabisa sisi wenzenu, watumishi wenu, makuhani sisi. Lakini kwa sehemu ya pili linatuhusu sisi sote, kila mmoja kwa nafasi yake. Tuwe na tabia ya kufanya tathmini, tuwe na tabia ya kujiuliza.